Huu ni UTENZI WA MTU NI UTU uliotungwa na Ahmad Nassir Juma Bhalo, unatolewa na kutiwa sauti na Abdurrahman Mustafa.
Kwa jina lako Mola wa mikono na ienua, kukuomba mwenye kuwa mpaji wa kulandia. Ni wewe pweke wahidi, ni wewe pweke wadudi, na Mtume Muhammadi Nabiyullahi nabia. Ndiwe muumbaji na mbingu, mrahamu walimwengu, uwapaye hata tungu kwa ulichowapimia. Ndiwe mwingi wa neema, mpaji usiyekoma, kula mtu kwegema alonalo kukwambia. Ndiwe mwenye kusitiri, ndiwe mwenye kughufiri, ndiwe mjuzi wa siri na hari na lailia. Ndiwe mume wa waume, mkubwa wa wafalume, uloleta na mitume dini yokutuenezea. Ndiwe Mola Jabaruti, mwenye kuumba mauti na uzima na hayati, kwa nguvu zako jalia. Ndiwe Mola mpwekeka, usokuwa na shirika, na kuomba nipulika yangu kunitimizia. Ndiwe wa kuabudiwa na sifa kuhimidiwa, usikomboa la tua Rabbi nitakabalia. Kwako ni mja dhaifu, sina la kuliswanifu, ila upende latifu ndipo nami nitaelekea. Silekezi alekeza, ukitopenda muweza, japo kuwa tafanyiza katuaviwelekea. Na jambo kumwaliwa upendalo mtimawa, ninaswa kutongoa ende miji na karia. Napenda nambe na hoja kwa mambo yenye natija, niweleze moja moja wapate kuzingatia. Nambe nao kwa utenzi, malimwengu ni mazizi, na duniani upinzi, wache kuitegemea. Kwa bara zako kayari, mwenye wingi wa kadari, Rabbi isiwe usiri, miangani fungulia. Nijalie kauli wafikie wa mbali, na maisha yawe tuli, imani kunijazia. Na sasa nipo chanzoni kunena nayo wendani, kukeni na kumeni wapate kunisikia. Songeani muje mbele na mambo niwaambile, aliye huku na kule apate kunisikia. Panikiti nikeleti niweleze abiati, kwa maneno aliati ambayo mekusudia. Tena kiwe kiti chema chenye shife maaluma, nikae nipate sema nanyi mupate sikia. Tena kiwe cha sharuti mukipambe kwa yakuti, marijani yawe kati kishangaze wenda ndia. Na matovu mupambapo almasi ziwe hapo, lulu na dhuri ziwepo pasisalie kimoya. Utako uwe jamali kwa mto wa Bahamali, iliyo minali ali ya watu kuizengea. Na mti mnaotaka ni mpingo kwa hakika, mwingine sitoridhika iwapo mwanitendea. Fundi atoke Japani, mjuzi wa kazini, mumkosapo wasini, muagize wa India. Hawa ndio mashuhuri mafundi walohodari, miji mingi huakiri kwa kazi kuwaelea. Mwishapo kuna kiti hapo munite niketi, niwaeleze abiati za niliyokusudia.
Na nikaapo kitini nyinyi musisimameni, kaeni mutamakani mupulikeni wambia. Muje na madaftari yalonyoka misitari, ili mukae tayari ninenayo kupokea. Na laudi aswadi iwe rangi ya midadi, na kalamu maujudi njema ya kuandikia. Mupate na zafawani iwe inawiri launi, mupambie vikomoni na vituoni pamoja. Na karatasi wendani muzitange mufumini, weupe iwe launi ndizo za kupendezea. Na muda muiketipo kusikiza ninenapo, kimya chenu kiwe hapo vema mupate sikia. Na sasa taandiliza nitakayowaeleza, ili mupate sikiza na kuyatenda kwa nia. Kwanza nitawapa sababu ya utenzi kukutubu, niweleze taratibu ipate kuwaelea. Sababu ya kuandika utenzi uno hakika, ni mambo yanayotuka katika hino dunia. Kwa hivyo nimefikiri haona kuwa ni kheri kuwaeleza habari ipasayo kuambia. Na ingawa duniani wengi wameyabaini, si vibaya asilani iwapo tayarudia. Maana kurudi tena ambayo watu menena ni kama kukumbushana, kwa hivyo si jambo baya. Ubaya wa kukariri kwa yapiseyo dhahari ni yale yaso na kheri, si vyema kukariria. Kwa hivyo dhamiri yangu iliyo moyoni mwangu ni kuwajuza wenzangu yapasayo kuambia, na kula mwenye busara kupata habari bora huwa kwake ni tijara ya mbeleni kutumia. Na haya niloandika ni hazina naiweka, na wajao kudirika nifapo watatumia. Na nyinyi musikiao hayano na ambayo leo, pia kwenu ni mafao ya wema mukitumia. Lakini kunena sisi haitotosha kiasi, yapasa na kujikisi kuna kuaga dunia. Kwa hivyo na wema kwetu tufunzane muda wetu, tuandikie na wenetu nyuma watakaokuya. Jambo ukiliandika huzidi kudhibitika, lakini la kutamka hupata walosikia. Sasa bora mbele yetu ni mtu kujua kitu, akawafunza na watu na wao wakatumia. Watu wakiongozana kwa mambo yenye maana, hutukuka lao jina na sifa zikaenea. Na mwenye kujua kitu akawa hafunzi mtu, ni kama mtu kukutu mughuriwa na dunia. Maana mtu kukutu awapo na chake kitu, hapendi kumpa mtu na uso uko sawa. Lakini angawa yote kuonya na tusiate, ni wajibu wetu sote kufuzana yenye ndia. Maana tukifuzana kwa wema kuongozana, mambo mengi tutafana hili likilekea. Na mtu alo mwelevu hata tena mpumbavu, hushika unyenyekevu, si hasira kujitia. Na ingawa wenginewe hawapendi waambiwe, lakini tusitukiwe kuonya na ndiye ndia. Maana mwanadamu ameumbwa kutimu, mkamilifu adhimu ni Mungu pweke sikia.
Basi hapa tafupiza dibaji kuendeleza, nipate kuwaeleza utu nilokusudia. Sasa nitakalo mno kuwaeleza hapano, taanza kwa upendano uzaini ya dunia. Napenda niwaeleze kwa utuvu musikize, halafu mupeleleze mujue jema na baya. Napenda niwahubiri mapenzi wake uzuri, mukae muyafikiri faida yehiwambia. Na mapenzi ninenayo ili sote tuwe nayo, ni kuswafia na nyoyo tuwe ni kitu kimoya. Hili ndilo pendo bora kwa watu wenye busara, hupata kula tijara waswafipo zaonia. Faida ya kupendana mfano wake hapana, na wala sijauona katika hino dunia. Viumbe wakipendana milele husikizana, na mambo mangi hufana kwa utakafuania. Mapenzi walionayo kwa dhati katika nyoyo, hukingiana vilio wakaonyana na ndia. Anenaye kuwa pendo si faida ni uvundo, huyo yu katika mwendo wa ujinga na ubaya. Mapenzi ndiyo asili ya watu kuwa wawili, na lau kuwa asili usingeshindwa ubaya. Mapenzi kitu cha haja, ndicho chanzo cha umoja, huwajumuisha waja wakawa kitu kimoya. Mapenzi hata kwa dini imetuamuru manani, ya kuwa tupendaneni tusitendane ubaya. Kwa hivyo imelazimu kwa kila mwanadamu utukivu na sumu ya kupeketa dunia. Watu wakitukiana bila shipasi maana, huipandia fitina mara moja ikaingia. Na fitina ingiapo na watu wakawa papo, mambo mangi hujapo ukakithiri ubaya. Yapasa tujitahidi upendano ushitadi, uovu tubaidi usiwe nasi pamoja. Hakika sifa ya mtu ni kusifiwa kwa utu, kwa hivyo tusithubutu kutenda matendo maya. Yapasa tujikusanye na kula jema tufanye, lilojiwi tujikanye tutakase zetu nia. Huku ndiko kupendana kwa watu wenye maana, na wenye kubaguana hubarikisha ubaya. Ubaguzi duniani ukithiri nyoyoni, huzua mangi mbeleni ya hasara na udhia. Na kufanyana wanyonge yatanga sana tupinge, sio mnyonge msonge, huno ni mwendo mbaya. Yapasa tusikizane, mema tupendeleane, na mawi tukatazane, ndilo jambo lenye ndia. Dasturi duniani kwa watu wenye thamani ni kutiana imani kwa mapenzi na umoya. Wapenda nao yakini hutisha ulimwenguni, waovu na mafatani huchakuwa tangamia. Upendano ni ukuta unaozuia vita, hawajaizi kutenda wapenda nao kwa nia. Mapenzi ndiyo amani na neema duniani, kutopendana ni zani huleta kula ubaya. Na kupendana jamani, siyo kwa watu fulani, pendo la sawa yakini ni sote kuwa wamoya. Pendo la kutaguana wengine mukatengana, huwa halina maana ela kuzusha ubaya. Utu wa mtu hakika ni kwa wema kutajika, na mawika yaepuka akafua sayandia.
Na wema mwanadamu si wa mtu maalumu, ni sote metu lazimu tujitenge na mabaya na maovu kuyashinda, ni kwa mema kuyapenda, bila ya hivi kutenda tujue tumepotea. Wapenda nao hakika kwa nia safi pulika, huzidishiwa baraka na amani ya dunia. Na amani duniani ndicho kitu cha thamani, wasonayo watabuni kituo huwapotea. Lakini wapenda nao wakakuzana na vyeo, hutakata nyoyo zao na imani huongea. Na imani izidipo kwa watu wapendanapo, huona ni kama pepo umbo la hino dunia. Na furaha kwa yakini haiji ulimwenguni, ila palipo amani na watu kuwa wamoya. Na ingawa si husema kuwa dunia si njema, lakini tukipima tutaiona si mbaya. Ubani wetu sisi tushiriki utesi, kwa vitendo na matusi yasiyokuwa ya ndia. Na lau kuwa twata ya mapango na ya vita, mema mangi tutapata mapenzi ni tukingia. Upendano ni neema, upendano ni rehema, upendano ni salama kwa wenye kutumia. Kwa hivyo ni bora sana viumbe wakifunzana namna ya kupendana kwa utakafu wa nia. Tufunzane majumbani na twendapo masomoni, tukutanapo njiani tuwe wamoja wa nia. Na muda tukikosana tujifunze kupatana, iwe kusameheana tutakase zetu nia. Tushirikipo hasira na vita mara kwa mara, hatutapata tijara ela kuzidi ubaya. Tusahau yalopita tusitake kuyaleta, tushirikipo kuteta tutazidi kupotea. Huna si wakati tena wa mtozo na kuguna, mambo ya juzi na jana siyo tena nawaambia. Tuwateni ukabila, mawazo ya kujula, jambo lililo aula ni watu kuwa wamoya. Umoja ulimwenguni kwa lonao yakini, ni nguvu zisizo kifani katika nzima dunia. Umoja unasatua, umoja unakukua, umoja unakuchewa, ukimbiza kula baya. Umoja una sauti, umoja una wakati, umoja una bahati ya jambo lekulekea. Umoja una thamani pande zote duniani, umoja ndiyo amani kubwa mno ya dunia. Ukabila si mzuri kwa watu wenye nadhari, maana una hatari mwisho wake hutokea. Ukabila kwa hakika kwa ambao hautaka, mwisho wake hudhurika iwazingapo dunia. Ukabila ndiyo sumu utanguao kaumu, na mambo yadumu kwa wenye kutumia. Yatupasa tufahamu ya kuwa wanadamu ni watu wa moja damu, tumbuko letu ni moya. Lakini Mwenyezi Mungu muumba mti na mbingu, alitwawanya mafungu kwa lengo lake jalia. Metufanya mbalimbali taifa lile na hili, na wake na marijali kwa nguvu zake jalia. Na sababu yetu nene ni kutaka tujuane, na kubwa mno nyingine ni kumwabudu sikia. Kisha tena amenena ambaye ni bora sana kwake yeye Subhana ni andamaye andia. Mungu Atizamalo latifu ni awali swalia na kufanywa mbalimbali taifa lile na hili, ni mtihani mkali kwa mwenye kuzingatia. Na ambaye afahamu mambo ya Mola Karimu, ataona ni elimu ya kutufunza dunia. Na laiti angetaka taifa moja hakika, angeshindwa kuliweka ni kazi ya mara moya. Lakini Mola wahidi imependa hivi kusudi, na sisi tujitahidi kujitenga na mabaya. Kisha sote twajijua ya kuwa watu ni sawa, kwa Adamu na kwa Hawa ndiko tulikotokea. Kwa hivyo ni juu yetu kujizaini kwa utu, jambo lisofaa kitu kwetu tusilipendia. Mungu ametupa akili za mawazo mbalimbali, na lengo kubwa kwa kweli ni mambo kufikiria. Kisha tumepewa nyoyo kutendea tutakayo, na mazito tulonayo tuweze kuvumilia. Moyo umepawa subira na akili ni busara, kwa hivyo lililo bora ni fuasa ya ndia. Moyo umepawa subira na akili ni busara, kwa hivyo lililo bora ni kufuasa ya ndia. Metupa na mboni mbili zilo na nuru kamili, kilo karibu na mbali tuweze kujionea. Baada ya kutimu tumewekewa elimu, ili tusilofahamu tusome litatolea. Lakini lingawa hili yatupasa tubeweni, elimu bila amali haifai pesa moya. Elimu isiyotenda ni kama mtu kupanda mti usio matunda wala majani kumea. Kwa hivyo jambo adhimu kwa kila mwanadamu ni kutia fahamu, kutenda lilolekea. Yapasa tutende haki wala pasiwe na chuki. Afrika Mashariki tubarikishe umoya, tulikuze jina letu, zitukuke mti zetu, zipendekeze kwa watu kwa mapenzi na umoya. Na mti zilo jirani na zilo mbali yakini, sote tujumuikeni kwa wema tuwe wamoya. Maungano duniani si vibaya asilani, ni faida ya mbeleni, hakuna akiba mbaya. Watu watangamanao kwa wema maisha yao, Mungu hapa kituo nyoyo zikafurahia. Watu wakijumuika kwa usawa kujiweka, mawi mangi huepuka, wema kumbuka wajilia. Kuungamana mikono kwa wema wa tangamano, ndilo jambo bora mno lipendezalo huria. Na wenye kujizaini kwa tabia na imani, huzidishiwa thamani na sifa kuendelea. Mtozo tusiutake na dharau tuzepuke, bali nasi tuziweke zisiwe nasi pamoja. Kiburi mwenye kutaka mwisho wake upomoka, na hili noni hakika pelelezani dunia. Ni kinyume kadhalika si uzuri kukitaka, mwenye nacho huepuka hakai nacho pamoja. Kadhalika na khiana si kitu chenye maana, mwenye moyo muungwana andamani nayo ndia. Na fitina kumbukeni hutenda tusitamani, ubora tuonyaneni tuzuiane ubaya. Kadhalika mukumbuke mtu mwema kwa wenzake, ni kuwa ulimi wake hauaneni vibaya. Jambo bora ni kuishi na wenzio kwa uteshi, upunguze na ubishi, dhihaka nyingi ni mbaya.
Dhiaka nyingi ni tata, ghafula huzua vita, kisha bure mukateta kwa jambo lisona ndia. Jambo bora la milele ni heshima eka mbele, na utenda ufumbule maninga ya kuonea. Ungiapo madiani upishane na wendani, kwa hele zile amani wa mbele kutomkia. Ikiwa mno mechoka na wewe una haraka, na kusiepuka ushike nyengine ndia. Mwenzio ukimudhi mwambie lele radhi, ili naye akuridhi atakase yake nia. Na mkuu na mtoto siwape lililo zito, ukandamanye ndoshoto zisizolekeza ndia. Na wapele wathamini upende na majirani, uwe mtu wa maani kula utakapongia. Na uonapo mwenzio afanya mambo yasiyo, mkanye aliwayo asakaridhia. Mkanye kwa taratibu, wambe naye kwa adabu, wala usione tabu kumuonya lenye ndia. Japokuwa ni babako, hata kama ni mamako, akosapo mpelako umuonye lenye ndia. Mueleze hivi sivyo kuwa sivyo utendavo, na watu hawe ndivyo, kisha umfunze ndia. Muonyeshe lilo jema, ajue lenye salama, na utakalo lisema awe mwenye kuridhia. Akikujibu kali sifupishe kauli, ukaketi na mbali kumuata kupotea. Mkariri kula siku kwa pasha una shauku, mtana na usiku asaka kuridhia. Si wapele peke yao pamoja na wana wao, muda ule akosao imepasa kumwambia. Mtoto aitwa mwana kwa wavele ni kijana, kisha ni mdogo sana wavele metangulia. Wazazi akukanyapo, jema lake akupapo, mkubali papo hapo pasitata kuzitia. Kadhalika imepasa mzazi ukimkosa, urudi kumtakasa kwa wingi kunyenyekea. Umtake radhi sana mzazi wako kijana, unene sifanyi tena na huku wanyenyekea. Umweleze kwa makini, moyo afanye imani, nawe uwe maguuni nyoyoni wanyenyekea. Na kisha mwisho lazima mzazi urudi nyuma, akangiwa na ruhuma na radhika kuilia. Ela sifanya ni kazi kumkirihi mzazi, uwaze wake ulezi ndiye mbili mekulea. Mekulea mimba changa na upevu ikatunga, hadi siku ya mkunga kuvaa kukandia. Kwa nguvu zake Khaliki akakuonya tariki, akakuzaa kwa dhiki na kitakukujikia. Na muda wa kukuzaa pumzi zikampa, ikawa atata na hofu kumwingia. Ukatoka matumboni na mama yutabani, umchanga masikini hata meno hujamea. Ulikuwa si chochote, humtambui yoyote, wala husemi lolote, kucha kutwa ni kulia. Tangu huwezi kuketi wala kusota husoti, ela ni kuwa matiti la mzazi mekwekea. Mekupa yake maziwa na kwingi kumsumbua, kucha kutwa aongoa muda ule ukilia. Mekupa chakula chake, umevaa nguo zake, yafaa umkumbuke kula alokutendea.
Ifikirie vivile tabu ya mama mvele, choo cha nyuma na mbele ali akikuzolea, kisha ukavuta kimo kwa huzuni na nderemo, duniani yaliyomo yote yakakuelea. Kisha pia masikini akaingia sumbukoni, kukufunza yako dini na elimu za dunia. Mfikiri Mola wako na subira ya mamako, simtie maudhiko mzazi wako sikia. Umudhipo mzazi atakutesa Mwenyezi, ukose kazi na bazi ya mtu mwenye hizaya. Siku ukifufuliwa pia utahukumiwa, na adhabu utapewa, tahadhari na kwambia. Na wala si mama pweke na babako mkumbuke, kikuwa saradhi yake mateso hukujiria. Kadhalika na walezi siwatende upuzi, elewa kuwa Mwenyezi na huwahukumia. Basi kheri tuwapeni vitendo viso thamani, walezi tuwaenzini na wazazi wetu pia. Na wapelewa wenzetu tuwaenzi kama wetu, tukiwafanya si kitu tujue tumepotea. Yapasa tuwape vyeo hali yoyote iwayo, tusiwatende sio tukatukiza tabia. Kadhalika masikini simtoe manani, ikawa mthamini na cheo kumvundia. Aloumba ufakiri maskini na tajiri, ni yeye mpweke kahari muumba wa vote pia. Aweza kukupa sasa mali mengi na anasa, na akitaka kuasa yote akakupotea. Baada ya mwisho wake atakavyo akuweke, na pengine uteseke uwe kiguu na ndia. Usae kuhangaika na kwingi kusikitika, kwa mme kuyakumbuka mali yalokupotea. Na haya no yakijiri utokana na kiburi, kwa kuandama ghururi ndipo ukumbapo haya. Siwapende wenye mali watukufu na jamali, ukaizama dhalili kwa hadaa za dunia. Sijione utajiri ukaizama fakiri, mkumbuke na kari mnemesha dunia. Mambo yote ni Rabbana, tusamehe na khiana, ni uzuri kujuana na nyuso kuwa na haya. Yataka bani Adamu tutamuane kwa hamu, na kila lilo lazimu tutende kwa safinia. Yapasa tujizaini kwa kitena kwa hisani, tajiri na masikini tuishi kwa moja nia. Na muda wa mawaibu kiumbe ya kimsibu, ingawa huona tabu tukuwa ndiyo dunia. Iwapo hutohimili akuandalo jalali, utakonda yako hali wasiwasi kujitia. Mungu kimpa mjawe umpa kwa mizaniwe, wala sipinge mayowe uchamba kuonea. Mungu kimpa mjawe umpa kwa mizaniwe, wala sipige mayowe uchamba kuonea. Usemapo akukhini utangia kufuruni, kikupa dhiki manani na faraji upotea. Bora hata kasubira utulize na fikira, japo moyo wakukera shukuru ndiyo dunia. Hizi dhiki duniani na raha ulimwenguni, kumbuka na hayawani pia huwafikiria. Na apendapo Mwenyezi Kuruzuku si kazi, hukupa kwa utilizi neema zake jalia. Lakini jizingatile, uende nyuma na mbele, sianie mambo male usoweza kuyangia. Yataka ukipatacho shukuru Mungu kwa hicho, na hata kama ni chicho swarifu kukitumia. Na iwapo kutosheki kwa akupecho khariki, elewa na makhuluki hawezi kukutoshea. Jambo bora kwa yakini kwa viumbe duniani ni bidii vitendoni na Mungu kujiombea. Hivi ndivyo ipasavyo na sina tutende hivyo, tukitotenda vilivyo tujue tutapotea. Kwa hivyo ni juu yetu kupamba wakati wetu kwa vitendo vya kiutu, tujue jema na baya. Kadhalika tukumbuke hali ya mume na mke, ni lazima tujiweke kama ilivyopasia. Mke mtwii mumeo na mume twii mkeo, mutunzane zenu nyoyo, musitendane ubaya. Yataka musikizane na mema muambizane, muishi musitatane kwa salama na afya. Yataka musikizane na mema muambizane, muishi musiatane kwa salama na afya. Mke sitende maovu, mume siwe mshupavu, na kujifanya mwelevu ukatenda yasondia. Kipigo cha mwanamke twakueleza upulike, ni nguo na kula kwake na maneno halawia. Samba naye kwa jeuri akiti msairi, umfunze dasturi ajue jema na baya. Mtimize haja zake kwa nguo na kula kwake, simdhiki moyo wake bila chikumuonea. Mwanamke ndiye mama, kwa mume ni maamuma, nawe muongoze vema uonapo apotea. Tuandamapo ya Mungu na hakika wenzangu, yatatuepuka matungu na kula lililo baya. Kisha pia elewapo, mke ni kama mtoto, usimpe kula zito mwanangu akumuonea. Kaa naye kwa amani, usimtoze imani, usikiana mjini sijikaze kumwambia. Sishiriki masalata wazuao kila vita, wala sitake kuwapa kwa jambo la kusikia. Pambia nani malezi kana mwana na mzazi, ambalo halipendezi musitake kulingia. Upatapo ya mkeo kuwafanya yasiyo, mtafiti wa mbiwao mwivi siku ya ni moya. Iwapo afanya kweli vitendo viso halali, utaiona dalili Mungu hafidi mbaya. Nawe mke pulikiza ambayo takueleza, upate kutekeleza vitendo vya njema ndia. Takueleza radhi zake mlimwengu upulike, ni tano ndipo okoke kwa akhira na dunia. Na hizo radhi wenyewe takueleza uzijue, na majina nitasue moya baada ya moya. Ni ya Mungu na mtume na ya babako na mame, na ya tano ni ya mume kuone tukariria. Na ndugu zo wathamini na ali na jirani, hupenja usitamani tahadhari kutukia. Mume wako nawe radhi siku zote simudhi, siku ya kuima faradhi afeme kusofia. Na ufapo wewe mbele radhi yake izengele, ili kwa Mola keshole upate pati ya ndia. Siku ya fufuko lako taulizwa mume Wako atakalo juu yako na Mungu tamtendea. Kikuombea peponi utatiwa hadi ndani, na akiomba motoni uchelewezi utangia. Kheri twi Mola wako kwa lilo lazimu kwako, ukalipwe jema zako makao yenye radhia. Kana mume wako simtie maudhiko, kihama kimbele yako usimjibu mabaya. Muandame kwa ruma atakalo mpe wima, mukishindana si vema mwishowe huja mabaya. Bora mtunze nafusi mukae mutanasi, musandame ibilisi apeketae dunia. Nyumba yako itengeze, mume umtukuze, kwa wendo simpuze, jina ukamvundia. Msifu kwa sifa njema, uzifite zake tama, umpe na taadhima, kula takapongia. Na mutetapo wawili, wewe na wako mvuli, siyenuwe kauli, apite kasikia. Gombana ninyi pweke, mukisha mujumuike, mwishe undani muteke, mwandame njema tabia. Nafikapo sabasi kutaka kutajasasi, musimweleze utesi kwamba ndo mwatetea. Mume wako mthamini na ujue atakani, asilopenda moyoni sitake kumfanyia. Utakapokwenda mte omba ruhusa apende, na akinena usende basi keti na kwambia. Na ruhusa akupapo ya kwenda utakapo, nenda urege papo, sende ukalimatia. Wendapo si mkejeli, sifa zezeleze mbali, jambo asilo hilili simtoshe ulemea. Akupapo akupacho twa ufurahi nacho, asilofanya na hicho simwambie nitendea. Usemapo mbele yake mpe mema aridhike, lilovu sitamke matungu ukamtia. Ufidhuli kwa banati hujivundia bahati, alomwema afuati nawe icha nakwambia. Umuonapo usowe meno yako yafunue, kiteka ateke nawe kitoka na akingia. Na akupalo kutenda sikate ukapinda, fanya ambalo apenda simvunde yake nia. Nifanye pasi matungu wala sifanye tewengu, na lilo ovu kwa Mungu sikiri kumtendea. Nafanyapo lazima basi usirudi nyuma, mlekeze sera njema asakalekea. Na maadamu ni mtu wa kujua kila kitu, ukimpa ya kiutu hurudi kazingatia. Na mapishi yatengeze anachokimpendeze, uchafu usifanyize mume akakutukia. Matusi ya mwanamke katika upisi wake, ni kuwa kupika kwake alekezi hata moya. Na chakula kiso sawa kinaye hutukiwa, na kula ila utiwa za kukuona vibaya. Tahadhari na mapisi mume asikutusi, akirimu kwa unasi wale kwa kufurahia. Kama hujui kupika pata waloelimika, ujifunze kwa haraka kutojua ni kubaya. Na muda uandapo chakula che umpapo, laana ye papo hapo katika sahani moya. Kadhalika na mulapo kula kitu kiwe hapo, kitu ambacho hakipo akitaka Na tusi kubwa la pili kwa mtu mke ni hili, ni uchafu wa mwili na unyumbana pia. Yapasa ujinadhifu, usijifanye mchafu, akakupata harufu ya jasho kukusikia. Ushapokuko kwako ujipambe pambo lako, afikapo mume wako asikukute vibaya. Nguo zako zinadhifu na nyumba uiswarifu, wala sione utofu ukitenda ndiyo ndia. Na chumba sikichafue, kipambe kisitanyiwe, ajaye apendezewe kukiona na kungia. Farishi kitanda chako, uwezo wa nguvu zako, afikapo mume wako wenuke kumpokea. Na muwapo faraghani, msairi kwa makini, awe moyo furahani kwa unayomtendea. Sishindane na mumeo, mtimize atakayo, simkere wake moyo ukambadilinia. Mle kama kijana naye akupende sana, nyegeni kunyegezana ndicho kiutusikia. Na japo mwenzanio kwa haja aliyonayo, mtimize atakayo, kiweza kumtendea. Na iwapo ni thakili, mueleze ilo kweli, kwa maneno ajimali yamtoshe kuridhia. Kiwa nacho sikutue mtu na mweziwe, leo yeye kesho wewe, itafakuri dunia. Iwe mke muongofu, kuna mtu akusifu, siku ya swafu kwa swafu, peponi upatengia. Uzambaye na balaa, uzepuke na hadaa, vitendo visivyofaa tahadhari kuvingia. Uyawatapo ya dini ukashirikishe shetani, utajuta kwa yakini, kheri shika njema ndia. Ulimwengu iudhumu, utakueleza ufahamu, ladha yake ina sumu kwa wenye kupambia. Kisha pia tamani, usipoteze akili, ulimwengu ni kivuli, akisimami na ndio. Jambo jengine wendani la faida duniani, nitawapa pulikani, muzidi kuzingatia. Na jambo hilo hakika, iwapo mutalishika, kuna siku itafika, mukumbuke jambo japo moya. Na iwapo mefariki, aloi akabaki, tanikumbuka rafiki, waseme nini wambia. Na jambo hilo wendani, mutakapotamkini, taweleza pulikani, bongoni mupatetia. Jambo hilo kwa hakika, ni wapalo kulishika, ni ugeni nikifika, tujizaini tabia. Waswahili walinena, wendapo kwa wasona, nawe jitofumba sana, uwapime tabia. Ufikao mikaoni, sipigane na wendani, ila kwa mambo fulani uadilishe kwambia. Na lugha inyenyekeze, wenzio iwapendeze, wala simsharutize mtu asiloridhia. Na wala watu wazima mpambie taadhima, utaipata heshima kula utakapoingia. Na wadogo na marika popote kiwadirika, waenzi utatukuka sijekeli na kwambia. Na wadogo na marika popote kiwadirika, waenzi utatukuka sikejeli na kwambia. Nawe akudharauye wewe usimtukie, Zidi wema kwake yeye asakalekea. Mwenye kwenda ugenini ni kama tongo aoni, na kupamba insani ndilo jambo lenye ndia. Na uonapo thakili kuhimili idhilali, basi penda uwe mbali ujilinde na udhia. Na uonapo ya watu kuingilia si thubutu, na ufanyapo si kitu jijue utaumia. Na ajaye na habari akakutaka shauri, basi kwanza tafakuri ujibu lile nambia. Na jambo kikuswadifu tuza wongo uswarifu, uwaze mara alifu kabla kutenda moya. Na jengine walongwana ambalo ni la maana, twapo mushikike sana musiwete kutumia. Na jengine walungwana ambalo ni la maana, tawapo mushike sana musiwete kutumia. Na jambo hilo yakini mutakapotamkini, ni kumpima mwendani umuelewe tabia. Yani kumuelewa rafiki yako wa sawa, ukitaka kumjua ni kumpima tabia. Na kumjua mwemako mwende na haja nzito, akuonyapo mapito ndiye rafiki wa ndia. Jambo jengine la pili mtumilie na mali, umuonapo hajali mjue ndiye wandia. Ukimuona anuna au nde akunena, mjue si wa maana wa kuwa naye pamoja. Jambo la tatu ni mali, muatie wende mbali, urithi ya kamili, mjue ndiye wandia. Na iwapo hutokuta katika ulivyohata, sishindane mukateta, bora muatane ndia. Jambo la nne la welevu, mtake mutende ovu, kiona mekupa nguvu, si rafiki nakwambia. Na ambaye akukanya ilima ya kutofanya, basi huyo na kuonya ndiye rafiki wa ndia. Na lau ataudhika mathalani kakwepuka, basi fanyiza haraka siate kumtapia. Jambo jengine la tano la rafiki mwema mno, ni ambaye lako neno kiwa upo hulingia. Na la sita mashuhuri ni akiona hatari, kakwambia tahadhari na kukukinga balaa. Jambo la saba hakika ni uketo kikufika, kiona hakukwepuka mjue ndiye wania. Jambo la nane kabiri ni kumpa yako siri, kiona meisitiri mjue ndiye wania. La tisa ni kitandani umgonjwa taabani, kiona hakukuhuni mjue ndiye wania. Tena uwe masikini huna chochote nyumbani, lakini akitohuni mjue ndiye wania. Rafiki akikugura kwa ndwezi na utwafara, jua tokuwa si bora wa kuwa naye pamoja. Jambo jengine la kumi mpeleleze usemi, kitopotoa ulimi mjue ndiye wania. Hizi ndizo mashuhuri alama zilo nadhiri, na nyifanyani nadhari mupeleleze dunia. Na sasa palipobaki na tuwate rafiki, niwape mtia tariki ya maneno kwendea. Yani ubora wetu kwa kila hali ya mtu ni kujipamba kwa utu, akasifiwa tabia.
Yasitughuri maisha na kula na kujivisha, na tujue yatakwisha tufariki na dunia. Mitihani tulopawa kwa Mola muabudiwa, ni lazima kutukua tusiwate hata moya. Vitendo vyetu vya siri na tutendavyo dhahiri, tujue kuwa kari vovote vamwelea. Kama wewe matahuna ya kumuona Rabbana, jua yeye akuona kwa kula unapongia. Tena tafakuri sana, sighurike kwa ungwana, mtukufu kwa Rabbana ni atendaye andia. Ungwana wako wewe kwa Mola sijishauwe, ufahamu wana mwenziwe yupeke yake jalia. Keti vema duniani upendane na wendani, tajiri na masikini wawe kwako ni mamoya. Sifa yake ulimwengu kwa viumbe na kwa Mungu, ni kutunga ulimwengu ndiye njema kalekea. Na tuwemo ibadani tutekeleze ya dini, tusiandame shetani apeketae dunia. Tena tuwe na heshima na njema mno kalima, tuwe kitu kilotema kula tutakapongia. Kisha tuwe na ukweli kwa wenzetu na jalali, mtu mpenda batili tusiwe naye pamoja. Tusighurike kwa mali wala kwa umbo jamani, tukumbuke na ajali siku ya kutujilia. Uzuri wa Yusufu utomshinda Yusufu, na leo penye wafu ndipo aliposhukia. Nawe pia wayakini kuwa kanao ndani, leo waje hukuni ukashika mbovu ndia. Tafakurini wangapi wenye male na mafupi, hivi leo wako wapi? Wote meaga dunia. Yuko wapi Mukhtari na sahaba Abubakari na Ali Haidari uihamie dunia. Na yuwapi Uthmani yule mwana wa Afani, muhifadhi Qur'ani aya baada ya aya. Na Hasani na Huseni wajukuu wa Amini, hii leo hatuwaoni ela jina kusikia. Na yuwapi Mikdadi yule mwane Aswadi, alopigana jihadi ubavuni mwanabia. Yuwapi mwana Mayasa mwanamke mwenye visa, shujaa alotikisa biladi za Arabia. Alimke maarufu na moyo mukhatirifu, penye midani na sefu ndipo ambapo kingia. Alihodari wa vita kwa upanga akiteta, hakuna alompata katika nisai pia. Na yuwa pia Mtari aloumbwa na kahari, kwa afya akthari na ushujaa pamoja. Akiteta na ulufu mashujaa kutohofu, leo wote weko wafu wako mbali na dunia. Akiteta na ulufu mashujaa kutohofu, leo wote wetwa wafu wako mbali na dunia. Na wangapi wenyezi wenye dola wasojozi, yalikuja na kitazi mauti yakawafia. Wapi na mawaziri na walio matajiri, kiliwafuma kwa siri chembe chao cha mana.
Na wangapi ulamai kwa moli wa walotii, leo wote hawahai wako mbali na dunia. Wawapi na makhalifa na imamu wenye sifa, leo wote wamekufa hapana alosalia. Na wangapi watukufu mashekha na masharifu, leo waitwa wafu wahamieo dunia. Na wangapi majabari kaumu za makufari, waloandama ghururi kuyatenda maasiya. Yuko wapi Firauni na Shadadi maliuni, kadhalika na Karuni, wote wameangamia. Yuwapi Rasili ghuli yule kufari jahili, alokatwa pande mbili kwa upanga kumwingia. Yuko wapi Namrudi alokuwa na gharadhi, naye haikumrithi kudumu naye dunia. Naye ndiye mlimwengu alopenda kula fungu, na jina kajita Mungu kwa ghururi kumwingia. Leo wote watu sao zilipotimia zao, waliliwata pumbao safarini wakangia. Wakenda safari ndefu ya kufika kwenye wafu, na hivyo ni maarufu kula mja taendea. Ndawa vele na vijana, vijakazi na vitwana, na mabibi na mabwana, watapita njia moya. Ni safari maujudi siku inapoadi, naendaye atorudi kifika huselea. Hela moyo sasa waza haya nililokueleza, uelewe ugateza utodumu na dunia. Hela moyo sasa waza haya niliyokueleza, uelewe ungateza utodumu na dunia. Zingatie ujituze, ujifikiri ulije, na kesho utakuwaje mbele za Mola jalia. Tafakuri jabaruti sighurike kwa hayati, kumbuka kuna mauti yana siku hukujia. Utakata lini majumba ya duniani, zinduka na ubaini mauti yatakujia. Dunia ungaitaka jua itakuweka, ni bure kuhangaika hutodumu na dunia. Utakufa uondoke, waje watu wakuzike, ubao akufinike na ukufi siku na kifusi kufusia. Na uwaponi wa kheri kula jema hudhiri, kwa kudura kari mnemesha dunia. Jeneza lolitokapo ziarani lifikapo, kaburi unenapo ukingoni kiwadia. Utiwapo kaburini shubiria mwana ndani, luhudi huwa kighani maneno ye kukwambia. Ulimwengu maungoni kwa furaha na fusini, leo mwenele huzuni kete kimeuelia. Ulimwengu maungoni kwa furaha na fusini, leo mwenele huzuni kete kimekuilia. Ulijuu ukiteka utakapo ukafika, leo mekuja haraka matumboni umeingia. Ulikuwa umneni kwa jamii ya wendani, leo te huoni pekee umesalia. Kula siku tueleza kauli zake sikiza, pawapo mwenye kuwaza ufua sanje mandia. Unena ndimi kaburi mzikwa amfari, mjasote ndakari vimondo humshukia. Ndimi nyumba ya huzuni watembezi elewani, upuzi uwateni ufua senje mandia. Ndimi nyumba ya dhalamu niso mwangaza fahamu, Ajitiaye wazimu vimondo vamngojea. Nijua nini nyumba yenye mabuku tamba, angia yeta mfumba wa mle nyama pamoya. Yeshapo hayapulika na mangine hutamka, mabega yakakushuka na khaufu kangia. Ukwambia ndimi nyumba Mungu aliyoiumba, ajaye mbwa kujipamba kwa amali swalihia. Kisha tena ukueleza ndimi baiti ya kiza, taa zenu za mwangaza ndoni nazo pamoja. Taa hizo kwa ukweli si waridi si kandili, ni njema zako amali nuru zehukuwalia. Na situnga tupa shingo hutwambia muwangongo, ndimi nyumba ya udongo isokuwa na zulia. Ndimi baiti ya nyoka na akrabu pulika, angia yehumsuka nyama wakamuania. Ndimi baiti ya huja pindi malaka wakija, uwajibu moja moja watakayo kukwambia. Atubia hakika maovu akaepuka, huyo atanusurika furani atangia. Kama hu mtu wa wema utaziona zahama, na moto wa jahannama ni wenye kukuwakia. Atendaye hasanati na kuziswali swalati, na jue yake baiti ni pepo yenye radhia. Basi keti ukumbuke mawi yako uepuke, ibilisi simshike ukataka angamia. Umeletwa duniani uandame akidini, uandamapo shetani ujue umepotea. Na mimoyo ukueleza uzidi kupeleleza, ulimwengu ukangaza mianga we upotea. Na dalili ni kuzawa mlimwengu na kukua, mwisho wake ufukiwa, jina lako kasalia. Tafakuri kitandani unyoshapo na wendani, utukutiki uneni uso mbingu umelekea. Wakunyoshe na maguu ufinikwe nguo juu, mkono huu na huu inyoshwe yote pamoja. Kisha itoke habari yene kwa amfari, Mungu amemukhitari fulani amejifia. Na kula asikiaye mwendani we amwambie kwamba fulani ufie, habari ikaelea. Watu wakakusanyika ili kuja kukuzika, na ndugu wahuzunika na wahisani pamoja. Ndugu wakaingia siri kukafanya mashauri, sanda ikaja tayari na watu wa kulilia. Baada hapo mwendani ikashonwa kwa makini, na watu walo nyumbani ikawa ingojea. Ufungiwe na msutu jashoni pajaye watu, kula mtu kata tatu za maji kakakutia. Uletewe na muosha jisadi kukusafisha, na choo akakunyisha uchafu ulobakia. Ukapindwa kwa kitako kunyoshwa viungo vyako, huna lako wala chako, ukimya umetulia. Muosha kakugeuza atakalo kafanyiza, nawe tulime nyamaza usikii hata moya. Wishapokutwarishwa na udhu ukashikishwa, na tusimetayarishwa inde ya kungojea. Sanda yeshapo kushona moto ukatakaikana, ukaletwa dahina watu wakaupokea. Kisha ukafukiziwa kwa nyudi za kuteua, harufu kaja pua kwa ambao wasikia. Kisha potoshi cha nyudi utiliwe haliudi, na marashi ya waridi ikatiwa na dalia.
Keshapo hayo mwendani ikakundwa mkekani, kisha ikaja nyumbani wakafini ikapokea. Hapo ikafunguliwa ikanyoshwa sawa sawa, ukatwawa ukatiwa papi tatu zote pia. Ukawa umo sandani na pamba tele usoni, vidoleni na puani mote ikakuenea. Ukatiwa na kwapani na mote masikioni, na tupu mbili mwilini pamba ikakuenea. Kisha tuzitwaliwe msutuni uletewe, nawe utwawe utiwe safari imeadia. Ukabebwa kwa mabega jamaa ukawaga, na nyai njema na mboga na vingi kakuepukia. Upekwe msikitini uswaliwe nawe ndani, ufishwapo kaburini wazishi wa kungojea. Utolewe jenezani wakulaze mwana ndani, ubavu uliopini wakulaze wakulia. Na usoni kueleze kibula wakueleze, na usoni kueleze kibula wakulekeze, na ndogo wawashikize kitwani kukulazia. Kitwa kiwe mashariki na wala hutukutiki, na maguu yalobaki magharibi kalekea. Kisha uletwe ubao ufinikwe mbio mbio, na wale wafukiao kifusi kukutuitia. Na ambaye yake dini maiti haikafini, wana namna fulani wenziwe humtendea. Na weshapo kukuzika jamaa wakaondoka, kula mtu akashika kufuata yake njia. Wakuwate kitandani peke yako masikini, uwe umo kaburini upati pa kutokea. Na ambao ni vipenzi ukawatia majonzi, kwa sababu ya simanzi nyoyoni ziloingia. Na iwapo una wana na mke muloana, hapo akalia sana wavele na ndugu pia. Yule aliye babangu, yule aliye mwanangu, yule yu mume wangu, msiba amenihatia. Na ndugu na majirani na mbasi na wahisani, wakawa ni mazuni kwa kuwa umewafia. Na mali ulio nayo wakarithi wanayo, na iwapo upekeo wapasao katumia. Mambo yote kayata duniani yakapita, ukatiwa bafuta nguo ya kusafiria. Na haya yakishakuwa mwisho ukasawiwa, kama mtu asozawa wala asopita ndia. Basi sasa tafakuri, usipoteze nadhari, ukishiriki ghururi ujue ushapotea. Apendaye ulimwengu akasi wake Mungu, huyu mejitia pingu na adhabu ile mbaya. Tafakuri siku hiyo, siku ya kuwa pekeo, na kuepuka wenzio muliokuwa pamoja. Umuwaze na Moliwa siku ya kukufufua, ujue tahukumiwa wakati ukiadia. Hapo tena Rahmani asimameni dayani, ikuhukumu mizani bila ya kukuonea. Hiyo ndiyo siku yasi ya Rabbi Rabbi nafusi, nyoto utubu watosi, nyama na mifupa pia. Ubora anda madini si mwandame maliuni, kesho kwa Mola dayani mukae kwa fungu moya. Ushikapo mausio na kuabudu Molao, Jua umepata ngao ya akhira na dunia. Na hapa sasa ndugu zangu, sambi mangi walimwengu, sasa limebaki langu jina nataka wambia. Jina langu mashuhuri, mtungaji wa shairi, ni Ahmad Nasiri Juma Bhalo nawambia. La pili ni tajikalo, jina langu niitwalo, ndimi Ustadhi Bhalo DP nawambia. Kwetu ni kuza uani ya Mombasa kisiwani, mji ambao zamani ukiitwa Kongowea. Sasa hapa ndugu zangu, nitakalo kwenu kwangu ni kuwa tuombe Mungu khaliku wa pote pia, kwa baraka zekari mpwekeshe kakadari, atupe kulala kheri na mawiku tuepushia. Yeye ndiye mukhuluku, yeye ndiye mruzuku, kwa mtana na usiku wala chokijalia. Tuombe Rabbi sitara na nyingi mno subira, atupe na maghfira peponi tupate ingia. Atuweke duniani kwa makao ya amani, tujizaini kwa dini aliyotutelulia. Atupambe tangamano kwa mema masikizano, tusiatane mikono ukambali umoya. Tupane na taadhima, tutungiane heshima, wana na watu wazima, tukae kwa njemania. Amina Rabbi amina, tufanyie muawana, na mangini isoyanena ilaiya kuelea. Na swalatu na salamu zimshukie Hashimu, na kila mwana Adamu andamae njema ndia. Na zaidi ya kauli utenzi huno kwa kweli, nimeupa jina hili mtu ni utusikia. Baiti ze kwa hakika zote nilizoandika, kuwajuza sina shaka jumla ya zote pia. Taweleza kwa nidhamu ili nyote mufahamu, kikosa musilaumu ni mjasi kutimia. Lakini tajitahidi zisipungue idadi, wala nisambe zaidi ela sawa kuambia. Sasa pata zisema hisabu yake nudhuma, ni baiti ya hatima nitangae pamoya. Baiti zeko yakini ni 400 jueni, na 57 jumla yake sikia. Zaidi sikuongeza na wala sikupunguza, na mwenye shaka aweza kupanga kaangalia. Tarehe yake yakini 13 jueni, na mwezi ni Ramadhani, na mwaka tawatajia. Ni 1300 yakini, na 79 sanati ya Hijiria. Na tarehe ya kizungu ya uno utenzi wangu, taweleza kwa vifungu ipate kuwaelea. Tarehe yake kwa kweli ili ni 12, na mwezi si Aprili ni wa Machi nawambia. Na mwaka wake wendani ni alifu pulikani, na 900 yakini na 60 miladia. Tamati hapa takoma, ndiyo mwisho wa nudhuma. Sasa tuombe salama ya akhira na dunia.